Naam, hujambo na habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Nikualike kwenye kipyenga cha mwisho, muda mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kupata darasa huru kabisa, ambapo hapa tunaangazia matukio kadha wa kadha ambayo yameleta ukakasi kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Ninayekualika kwenye kipyenga cha mwisho mimi naitwa Hassan Ahmed. Siko peke yangu kama ilivyokuwa ada, niko na Osman Kazi, yeye atakuwa na kazi ya kutupitisha kwenye matukio kadha. Mzee, leo umepiga kaunda naona, bila shaka umejiandaa vyema kabisa kuwatoa ukakasi wanaofuatilia kipyenga cha mwisho.
Hassan, tumekuwa na wiki moja yenye kichekesho kikubwa mno, na labda nikuambie tu mechi ya leo imetawaliwa na kipindi cha kwanza cha mechi ya Simba dhidi ya Coastal Union.
Ndio mechi ambayo imeamua ubingwa wa Simba hiyo.
Twende mapumziko kwanza, alafu tukirudi tuangalie
Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya kukujuza matukio kadha wa kadha ambayo yamejitokeza kwenye mechi hiyo ambayo Osman Kazi amezungumza kukutoa ukakasi juu yale matukio kadha wa kadha ambayo yametokea kwenye michezo kadha ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Usiondoke. Naam, hujambo na karibu tena, tukupe salamu za pongezi na salamu za kiungwana kutoka kwetu sisi washiriki wa kipyenga cha mwisho. Nawe ambaye uko tayari sasa kupokea yale ambayo yamejitokeza kwenye michezo kadha, jipige kifuani mara mbili ukisema niko tayari kuzipokea taarifa ambazo zinakwenda kutolewa hapo kuhusiana na ukakasi ambao umejitokeza kwenye matukio kadha. Osman Kazi, leo kazi utaifanya kubwa kweli kweli, na pengine linahitajika darasa huru zaidi watu kufahamu kile ambacho tunakwenda kuwafafanulia, kukichambua na kukichanganua ili waweze kufahamu zipi pumba na upi mchele.
show ya leo. Naomba nimdedicate mshabiki wetu kutoka kule Chato anayeenda kwa jina Equinata Anthony. Alinitumia ujumbe wa salamu, kwanza nikufikishie.
Nimezipata zile salamu zake.
Kiswahili chako kaka, fungua tuition. Unawachanganya sana.
Equinata, ndio.
Well, kama nilivyosema awali, mechi ya leo imetawaliwa na dakika 45 tu za kipindi cha kwanza ya mechi kati ya Simba na Coastal Union.
Hivi ni mechi ya leo ama show ya leo? Umesema mechi ya leo imetawaliwa.
Show ya leo. Show ya leo. Hassan, wewe ni goalkeeper.
Mimi hapa ndio.
Sawa, naomba huu mpira.
Watu wa handball wanarusha hivi.
Sasa sisi sio handball hapa, tuko kwenye football.
Anadokea tu mfano. Niko vizuri kwenye michezo mbalimbali. Mimi ni mwana michezo bwana.
Okay. Wewe nimekuambia wewe ni goalkeeper.
Mimi ni goalkeeper.
Ukidaka namna hii, mimi ni beki wako, nimekurudishia namna hii.
Yeah. Beki wangu.
Hii ni foul au sio foul?
Hii ni foul.
Haya, naomba ya.
Kupe.
Nipe tena mpira.
Niko vizuri.
Haya, sasa nimekurudishia, udake tena huo mpira.
Ni udake tena.
Umeutuliza au leta. Naomba udake moja kwa moja. Sawa eh? Hapo foul sio foul?
Jitahidi tu kuepusha makosa yako. Ni foul. Wewe ni kipa, mimi ni goalkeeper, wewe ni mchezaji.
Kwale mimi ni beki wako, sawa eh?
Wewe ni beki, ndio. Mimi ni kipa.
Nimekurudishia huo mpira ukaudaka, ni foul.
Alafu mimi ni kadaka. Hiyo ni foul.
Na ile ya kwanza niliyorudisha na paja?
Yes. Zote ni foul. So umerudisha kwamba wewe ni mchezaji wangu?
Hapana, paja sio foul. Ukirudishiwa kwa paja unaruhusiwa kudaka, sawa.
Okay.
Ukirudishiwa kwa mguu,
Kwa hiyo ikiwa hivi unadaka.
yes.
Huwezi kufanya hivyo.
Eh? Siwezi kufanyaje? Kudaka? Kaka, mimi wakati nacheza mimi ndio ilikuwa nafasi yangu.
Kurudisha kwa paja.
Sasa
Sawa,
tumeanza na demo. Tizama hii tukio. Sawa.
Abubakar Abbas kaumeza.
Kafanyaje?
Kaumeza moja kwa moja. Na Hassan Jafar Kibailo alikusudia kabisa kurejesha huo mpira.
Angalia,
Ni Hans Masudi Msonga yule.
amemrudishia. Kwa hiyo hii
Lais mushkil, amemrudishia hivi.
sawa, na yeye akaudaka fresh.
Akaudaka.
Sasa alivyoudaka, kwa nini isitolewe penalty?
Kwa nini isitolewe penalty?
Isitolewe penalty ya.
Yaani
Kwa nini indirect free kick ndani ya box?
hiyo ndo darasa huru ambalo tunalitaka sasa.
Katika makosa yanayoadhibiwa katika uwanja mzima wa mpira kuna makosa aina mbili tu ambayo ni direct free kick na indirect free kick.
Ndio. Uwanja mzima na indirect free kick.
Any infringement of the law will be administered by a direct or indirect free kick.
Or indirect free kick.
Kosa yoyote ndani ya uwanja itaadhibiwa kwa pigo huru kubwa au pigo huru dogo.
Ndio. Dogo.
Sasa tukisema pigo huru kubwa hatumaanishi penalty.
Ndio. Penalty.
Inabadilika kuwa penalty pale inapofanyika ndani ya penalty area.
Ndani ya eneo la penalty area.
Imefanyika ndani ya penalty area.
Penalty area. Ndio.
Sawa.
Sawa.
Lakini indirect free kick ifanyike nje ya penalty box, I mean penalty area, au ndani ya
Penalty area.
penalty area, inabakia kuwa indirect free kick.
Free kick.
Sasa moja kati ya adhabu zinazoadhibiwa kwa indirect free kick ni goalkeeper kurudishiwa mpira
Ndio. Na mguu.
na teammate wake akiwa amekusudia kumrudishia.
Akaudaka. Kumrudishia.
Sawa? Akimrudishia amekusudia kama ilivyotokea katika scenario hii hapa, inaadhibiwa kwa indirect free kick kutoka pale goalkeeper alipoudaka huo mpira.
Indirect free kick. Na jibu swali letu la msingi kwamba imekuwa ndani ya 18 kwa maana ya penalty area.
Sasa
Kwa nini isiwe penalty? Ipo ndani ya 18.
Ndio maana nimesemaje, adhabu foul zinazofanyika zinazoadhibiwa kwa direct free kick ikiwa nje ya penalty area ndio zinabadilika kwa
Direct free kick
zile adhabu za direct free kick, kumkwatua mtu, kumsukuma mtu, kunawa mpira kwa makusudi, na foul kama hizo zipo vipengele 10 hivyo.
zikiwa nje ya 18
Zikifanyika ndani ya penalty area ndio penalty kick inapotolewa.
area. Na hii tofauti ya direct na indirect kwa maana ya lazima mpira uguswe mara mbili.
Tutakuja huko.
Sawa.
Tumalize kwanza adhabu iliyotolewa ya goalkeeper kudaka.
Iliyotolewa.
Hapa inaonekana wazi kabisa kwamba mpira ulirudishwa na defender kwa goalkeeper wake, goalkeeper wake akafanya kosa ya kudaka.
Kwa hiyo hapa kwanza una
Siku hizi bwana, najaribu, unaona sehemu ambayo goalkeeper ameudaka mpira ni kama yadi 2 kutoka kwenye penalty spot.
ndio.
Yadi no, sio penalty arc.
Penalty arc.
Penalty arc ni hii nusu duara.
Okay, penalty spot, sawa, sawa, sawa.
Hii ni penalty spot. Sawa. Ni yadi kama 2 tu kutoka kwenye penalty spot.
Sports.
Lakini tutakuja kuona hii indirect free kick sehemu iliyopigiwa, kwa sababu najaribu kuainisha aina ya foul ikitokea, unaweza ukaanzisha sehemu yoyote ile.
Ndio. Ndio.
Sawa bwana. Kwa hiyo asante. Hii message inatukumbusha kitu kimoja
Ndio.
kwamba hii sheria niliomba kwenye nani kuizungumzia, lakini imekuja imeshachelewa. Kwa hiyo nitakuja kuitumia wakati mwingine.
Sawa.
Hapa kilichotokea ni hiyo back pass, tumethibitisha kwamba ilikuwa ni back pass.
Tokea.
Sasa tukienda
Na alidhamiria kucheza mpira kumrejesha mlinda mlango.
kuangalia
Ndio.
hiyo sehemu ambayo hiyo foul ilipoanzia, ndio ile tunakuja kusema inaweza ikaanzishwa sehemu yoyote kwenye area of activity, sio lazima pale pale ilipotokea. Sawa? Angalia hapa sasa. Hapa tuna kitu gani ya kujifunza? Indirect free kick, mpira lazima
Ndio. Uguswe na utembee.
sio uguswe na utembee, uguswe.
Sio utembee.
Uguswe. The ball must be touched
Sio kutembea.
and moves.
Move.
Yeah.
Vipi?
Sasa tuangalie hapa.
Uguswe na utembee.
Umetembea hujatembea hapa?
Umetembea? Sio lazima uondoke. Kaugusa kidogo.
Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo
Umetembea?
kutembea sio mpaka duara nzima. Zamani ndio ilikuwa hivyo, lakini hivi sasa hapa hapa ulipo,
Yes. Yes. Unatembea huo?
hapa umesimama, sawa,
Guse.
ushatembea, ushasogea kutoka pale ulipokuwa umewekwa.
Yes. Kwa unaungana na mimi hapa.
Yeah.
Tuko pamoja.
Nashukuru Mwalimu Makata wa Dodoma Jiji.
Dodoma. Anaitwa Mbwana Makata.
Yes, Bwana Makata alinipigia simu akaniambia, Kazi hiyo si indirect free kick. Huu mpira
Ulimove?
umechezwa na watu wawili.
Na hilo ndio swali ambalo lilikuwa linaibua ukakasi kwa watu wengi sana.
Yes. Kinachotakiwa ni
Alionekana tu Bocco anakwenda kuupiga ule mpira.
tap kidogo tu. Sawa. So hapana.
Sio lazima kumove kama hivyo. Unajua zamani ilikuwa mpaka ile mtengeane.
Mpaka utembee kabisa, lakini sasa hivi ni kidogo tu.
Kumbe kumove tu kidogo. Nafikiri wanaona vizuri wanaofuatilia kipyenga cha mwisho, wanaona wanafuatilia.
Bila shaka screen yetu iko vizuri, kamera ziko vizuri.
Kwa hiyo sio lazima kwamba utembee hivi kama anavyosema Kazi.
Sawa sawa.
Ukitikisika tu yenyewe pia imetosha. Na ndicho ambacho kimetokea kwenye ile tukio.
Kabisa. Exactly. Kwa hiyo hii ilikuwa ni adhabu ilihukumiwa sawa sawa na referee Ali Mnyupe wa Morogoro.
Naam, alikuwa mwamuzi Ali Mnyupe ndio.
Na hata goli lilivyofungwa lilikuwa ni sawa kabisa.
Kwa tunamsifu hapa, mwamuzi alifanya maamuzi ya sawa sawa.
Sawa sawa.
Hakuna shaka yoyote.
Alikuwa sahihi.
Kwa hiyo wewe ambao ulikuwa una wasiwasi kwenye tukio hili ambalo limeleta ukakasi, bao la kwanza, bao la 15 la John Raphael Bocco ni bao halali ambalo halina ukakasi. Si maneno yangu, ni kwa mujibu wa sheria na mwamuzi mstaafu wa FIFA Osman Kazi.
Asante.
Karibu sana mzee wangu.
Shukran sana. Goli la pili la Simba vipi?
Goli la pili la Simba
Yeah.
ambalo limefungwa na Chris Mugalu kama nitakuwa sijakosea.
Exactly. Hapo si iko offside.
Ina ukakasi kidogo, lakini tukipata faida ya picha za marejeo utaona kabisa.
Sinamuona hapa alipo. Si mkono ushatangulia mbele. Mkono si ushatangulia mbele ba? Au?
Kazi, mbona kama nataka kunitia kwenye kiwewe hapo?
Si mkono huo hapo tayari umeshampita.
Umempita beki? Kwa picha hii ya karibu inaonekana hivyo. Lakini libero inatuthibitishia kabisa kwamba Mugalu alikuwa onside. Waniangalia vizuri?
Hakuna shaka hapo.
Hakuna shaka ukiangalia beki
Kwa nini tunasema alikuwa onside? Sawa. Mpira unatoka
kwa mpigaji ambaye ni Shomari Salum, huyo Mugalu yuko katikati ya wachezaji wawili.
Moga, sio Shomari Salum, huyu ni Duchu.
Ni Duchu. Ni Duchu.
Mazoea.
Na hata namna pozi yake si umeiona hiyo wakati anapiga huo mpira.
Haya. Exactly. Sawa sawa. Tukisema wanatakiwa two last opponents.
Defender.
Opponent wa kwanza,
Mlinda mlango ambaye yupo huyo mlinzi wa kati.
wa pili. Sasa huyu mlinzi wa kati tunachoangalia ni eneo la mguu wake ambayo uko mbele. Sawa?
Wakati mpira ushapigwa.
Ndio mstari wa libero unakuja mpaka hapo kwenye hiyo nani, kwenye mguu wake.
Ndio.
Sawa? Kwa hapa mstari ulipofika unamwona kabisa
Mugalu yuko eneo sahihi mpaka hapo.
Mugalu ambaye yuko hapo kwenye nyekundu namba 2 hakuwa hata sambamba na huyo defender.
Namba 2. Na
Ina maana defender alikuwa karibu zaidi na mstari wa goli lake kuliko Chris Mugalu.
hakuwa hata sambamba na beki wa pili, ile second last defender.
Exactly.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo ni goli assistant referee alilihukumu sawa sawa.
Sawa sawa. Mwamuzi msaidizi huyo.
Yes. Anaitwa?
Tumpe hongera zake. Huyu ndio yule kutoka Rukwa kwani?
Hongera zake. Ndo huyo huyo. Ndo huyo ambaye kipindi cha
Anaitwa Jafet Kasililwa kutoka Rukwa.
Kasililwa. Exactly. Sawa sawa.
Wilaya yake ni ya pale Sumbawanga.
Leo tunaye sana tu. Kipenga cha mwisho leo kipo na Jafet Kasililwa.
Jafet Kasililwa. Lakini kwenye hili bao tunamwagia sifa lukuki, yuko sawa sawa, ametafsiri vizuri.
Yuko vizuri. Yeah, yuko sawa sawa.
Chris Mugalu hakuwa kwenye eneo la kuotea, sawa.
Bila shaka yoyote. No, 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 no. Hakuwa. Dakika 23 ya mchezo hiyo.
Ya mchezo.
Yeah, goli lilikuwa goli nzuri kabisa, alikuwa na hitilafu yoyote.
Goli la pili
Lakini ukiangalia kwa hapa,
yoyote, namna ambavyo alikuwa ananyosha huo mkono ndio ilikuwa inakupa mashaka.
unaweza kusema Mugalu bwana alikuwa mbele hapo.
Yes, kwa hapo sawa.
Kwa hapa unasema Mugalu,
Kwa hapo ukimtazama Mugalu alipokuwa, nadhani unaweza ukaona kabisa kwamba yuko mbele.
unaweza kusema yuko mbele, lakini kihalisia
Kihalisia hakuna mashaka yoyote.
hakuwepo mbele.
Kwa hiyo kipenga cha mwisho inatufuta ukakasi kwenye tukio hili. Ni bao halali ambalo halina mashaka yoyote wala halina ukakasi wowote. Chris Mugalu alikuwa kwenye eneo sahihi na amefunga bao sahihi kabisa. Ndio kazi.
Sawa bwana. Okay. Clip inayofuata.
Sawa.
Sasa tunaanza kumjadili Kasililwa.
Jafet Kasililwa. Uwe makini kweli kweli kulitamka jina lake. Jina lake la pili Kasililwa, kutoka kule kwa Fipa.
Kasililwa. Kasililwa. Okay, okay. Safi kabisa.
Ndio.
Haya, sasa hapa tuanze kumwangalia. Alikuwa, to me ndio alikuwa man of this match.
Jafet Kasililwa, mwamuzi msaidizi nambari 1.
Yes. Sawa. I'm sorry, sihitaji rangi, mimi nahitaji namba tu. Okay. 2,
3
3, 4.
4. Ndio.
Alafu tukija kwa
Coast Abubakar Abbas, Sefu Bihakiona.
moja.
Ungechorea kwa juu hapo akaonekana, anaonekana miguu tu hapo.
Right. Moja.
Mlinda mlango. Yes.
Sawa. Tukija kwa
Kwa Simba.
1, 2, 3, 4.
3 4.
Hakuna hata mmoja ambaye yuko kwenye nafasi ya kuotea.
Offside position. Na wakati huu mpira unapigwa.
Kuna yes.
Sawa.
Offside huhukumiwa.
Mpira unapokuwa unapigwa.
Je, mpira ukiwa hapa, sawa, mguu wangu uko hapa, hapa utahukumiwa? Tutaanza kumtizama mchezaji aliyeotea, mguu wangu ukiwa hapa, hapa,
Bado. Bado.
hapa, hapa tayari, sio?
Hapo tayari. Hapo mpira unakuwa unapigwa.
Kwa sababu tayari
Umeshaugusa mpira.
nimeshaugusa. Kwa hiyo tunahukumu hapa mpira unapopigwa.
Unapopigwa. Pigwa.
Sawa, ndio tutatizama Hassan, ulikuwa kwenye nafasi ya kuotea au ulikuwa onside?
Offside. Au la. Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo kwa wakati huu hapakuwepo na mchezaji yoyote wa Simba kwenye offside position.
Position.
Sasa angalie nini kinachofuata. Kinachofuata sasa hapa,
Kazi, swali la msingi ambalo pengine hata wanaofuatilia Kipyenga kwa sasa ambao wako nyumbani wangetaka kufahamu. Tukiangalia position ambayo yupo mwamuzi msaidizi kwa wakati huu.
ndio hiyo nataka nitoe, ndio hiyo nataka nikuonyeshe hapa kwamba wakati huo mpira ulipokuwa unapigwa
Sawa. Ndio.
mpaka hapa alikuwa hajanyanyua, mpaka hapo hajanyanyua. Sawa, okay, hatumuoni vizuri, but baada ya mpira kuanza kutoka ndio utaanza kumuona
Kupigwa. Kumuona. Ndio.
Hapo hapa. Sasa nachojiuliza ni kitu kimoja, unasikia?
Ndio.
Wakati anakimbia sikawapita hao madefender wote
Yes, ukitazama hii picha alipo mwamuzi msaidizi Chini hapa ya logo ya ligi kuu anaonekana mwamuzi. Kama unafuatilia kutokea nyumbani, unaona kabisa mwisho kabisa mwa skrini yetu hapa ndo anaonekana mwamuzi na wachezaji wote wako hapa. Tafsiri yake ni kwamba amewazidi
Ina maana wakati mpira ulipokuwa unapigwa hapo,
hata huyo. Naam.
bado yeye alikuwa onside.
Alikuwa
Yani alikuwa, unaona, ama inakuwaje hakumuona Bwalya akiwa amepita? Bora hata angeenda Boko, lakini Bwalya ametoka nyuma kabisa, ametoka nyuma kabisa.
Bwalya ametoka nyuma.
Yeah, hii picha ndio itatusaidia vizuri. Yeah. Inshallah, yes. Hii inatusaidia vizuri. Unaona?
Tena ungerudisha nyuma tena kidogo kazi ili Bwalya tumuone alipokuwa.
Angalia position yake. Ili
Hapo yupo kati
Bwalya hapa bado hajatoka, sio? Defender huyo hapa yupo.
na mpira ndo unatoka mguuni.
Hapa mpira ndio unatoka.
Unatoka.
Anawaona vizuri kabisa.
Huyu Kibailo
Sijui nini
aliteleza, mwamuzi aliteleza.
kili. Well, utateleza kwa matukio 8.
Wewe ni mwamuzi ambaye umestaafu sasa hivi, ndio nakuuliza. Mimi sijawahi kuwa mwamuzi.
Matukio 8. Najaribu kufikiria.
Unajaribu kufikiria.
8 consecutive.
Yaani unafikiria kwa sauti.
Yes.
Umetoka kusema kwamba huyu ndo alikuwa man of the match. Kwa mujibu wa picha mtazamaji ambayo unaitazama, inaonekana dhahiri shahiri kabisa mwamuzi kwenye tukio hili ameteleza.
Hii ameteleza. Okay, haya twende na hii.
Ameteleza, ameteleza.
Hii ya kwanza sio?
Hii ya kwanza tuseme mwamuzi ameteleza.
Hii ya kwanza. Sawa. Twende hii hapa.
Ya Boko
Twende ya Boko sasa.
atakuwa ameteleza.
Ngoja tuangalie.
Mbona kwenye kumwaga sifa husiti kusema kwamba bwana mwamuzi amemwaga sifa kazi, shida iko wapi?
Subiri basi. Subiri, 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 subiri. Haya, twende katika hii hapa.
Boko tena ukiangalia Pascal Kitenge Kadiamba alipokuwa amesimama. Hii sasa Kapuyanga.
Kateleza, bado kateleza.
Hii Kapuyanga.
Bado kateleza.
Kazi tukubaliane. Kuna matukio unaweza angalau ukaona aibu kuzungumza.
Bado kateleza.
Hapana. Hii Kapuyanga.
Kwa engo hii. Sasa kwa engo hii mimi nilikuwa nasubiri engo hii.
Tukubaliane.
Angalia position yake.
Yuko sawa.
Yuko sambamba kabisa na Kitenge.
Na mlinzi wa mwisho Kitenge sawa.
Sambamba kabisa na Kitenge.
Ndio, tuko sawa.
Au sivyo? Inakuwaje unaona kabisa mtu amepita, sawa? Unaona kabisa kwamba huyo kaukwepa anapita, sawa?
Ndio.
Alafu wewe unanyanyua kibendera wakati second last defender uko sambamba naye.
Uko sambamba naye? Naye.
Either macho yake ilikuwa yakikaa kwa second last defender, hamtizami anayetoa pasi au sijui.
Na hicho ndicho ambacho nilikuwa nataka tukizungumze kazi.
Ndio.
Inawezekana mwamuzi wakati anafuatilia mshambuliaji wa mwisho wapi amekaa, alikuwa pia anashindwa kung'amua miongoni mwa majukumu mama.
Kwa hiyo yale macho makengeza alikuwa hatumii.
Lakini pia hapo hapo tusaidiane. Wewe umekuwa mwamuzi kwa muda mrefu mpaka umestaafu. Hizi mechi za Simba na Yanga umechezesha, mechi za kawaida umechezesha. Mwamuzi wa pembeni wakati mwingine huwa anahusika kumsaidia mwamuzi wa kati. Ikitokea mwamuzi wa kati yuko mbali na tukio linapokuwa linafanyika. Lakini kwa muktadha wa picha, yes, mwamuzi aliingia mpaka uwanjani.
Tumeona kwenye mechi ya Simba na Yanga waamuzi wote wawili waliingia ndani ya uwanja.
Waamuzi tuseme wote wawili. Sawa sawa.
Yeah.
Hili tukio tukimtazama mwamuzi wa kati alipo, mpigaji wa pasi ya mwisho alipo, na mwamuzi wa pembeni kwa maana ya mwamuzi wa msaidizi alipo.
Offside sio kazi ya mwamuzi wa katikati. Najua ulikuwa unakuja huko. Nimekuwahi.
No, hujaniwahi. Hii ni kwa faida ya watu ambao pia wanafuatilia nyumbani waweze kufahamu.
Ipo hivi kwamba majukumu ya waamuzi yamebainishwa kwenye sheria namba 6, the match officials, wa waamuzi wengine wa mchezo. Sasa waamuzi wengine wa mchezo ni waamuzi gani? Mwamuzi wa mchezo ni mmoja,
Wa katikati,
yule ambaye yupo katikati, yule ndo yes.
center referee
Wale waliobakia sasa, assistant namba 1, assistant namba 2,
na fourth official.
Assistant referee, wale ambao wanaokaa nyuma ya goli zote mbili wanakuwa namba 1 na namba 2, alafu na fourth official.
Ndio, fourth official
Wale wote wanadondokea kwenye kategori ya the other match officials.
officials.
Sawa. Sheria namba 6 inazungumzia majukumu ya the other match officials. Mwamuzi msaidizi ana jukumu la kumsaidia, ana jukumu la kumsaidia.
Ndio, la kumsaidia mwamuzi wa kati, la kumsaidia mwamuzi wa kati.
Lakini ukija kwenye sheria namba 5, mwamuzi wa mchezo hakuna sehemu anaambiwa ana jukumu la kumsaidia mwamuzi msaidizi kwenye majukumu yake.
Kuna kitu anaita misconduct.
Yes.
Ingetokea mathalan tuseme kwenye tukio hili mwamuzi wakati wa pembeni akawa asingenyosha kile kibendera, lakini mwamuzi wakati akaona kabisa na amethibitisha yeye mwenyewe kwamba hii ni offside, sheria inasemaje?
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Sikunong'onezi.
Au nataka kusema wasikie?
Wasikie kabisa. Sio kama nakunong'oneza.
Sawa sawa.
Ipo hivi Hassan. Nimekwambia Law 6, the other match officials, inakuambia kwamba mwamuzi msaidizi atamsaidia mwamuzi kwa tukio lolote ambayo mwamuzi hajaona.
Msaidizi anamsaidia mwamuzi wa kati. Sawa.
Sasa tukija kwa tukio hili hapa, nataka nikuonyeshe kwa nini mwamuzi wa katikati Ali Mnyupe asingeweza kumsaidia kwa sababu moja.
Mwamuzi wa pembeni ipi?
Macho ya Mnyupe yako wapi?
Yanamtazama mwamuzi wake msaidizi.
Yanamtizama Clatous Chama.
Chama.
Kwa nini?
Sawa, sio kwamba mwamuzi msaidizi
Kwa sababu mpira uko mguuni kwake.
kwa Chama,
Je, anamuona Boko sehemu alipo?
sio rahisi, ameconcentrate kwa Chama.
Kwa Chama, au sivyo? Sasa kama ameconcentrate kwa Chama na Boko kama angekuwa yuko sambamba na Kitenge, au sivyo?
Kitenge
Mnyupe anaona hiyo kitu?
sio rahisi
Haoni, kwa sababu macho yake yako wapi?
kwa Chama, ndio
Kwenye mpira. Sawa. Kazi hiyo ni ya assistant referee kwamba hapa
nakuelewa.
ngoja nikae hapa, sawa. Hapa natizama mpira ulipo, at the same time naona pale second last defender, kwa maana yani hapa naona mpira hapa.
Defender yale macho yamekengeza
Kwa hiyo huu mpira ukipigwa hapa ndipo unapoona faida ya jezi, rangi za jezi kupishana.
kutofautiana.
Sawa. Ni kwamba anajua kabisa rangi nyeupe ni defender. Akiona kuna kitu kimempita ile rangi nyeupe na macho yake yako hapa kwenye mpira, anajua kabisa aliyepita ni huu mpira ukishatoka tu ye macho yanahama yanakwenda pale. Assistant referee.
Sawa sawa,
Sawa. So jukumu la assistant referee ni hiyo kwamba macho moja kwenye jicho moja kwenye mpira, ya pili kwa second last. Lakini referee macho yake always yako sehemu mpira ulipo.
mpira unapotoka
So inapokuja swala la offside, it is not easy. It is not easy kwa mwamuzi msaidizi, I mean mwamuzi wa katikati kuweza kuona. Ndio maana wenzetu huko walioendelea wamekuja na VAR referee.
na VAR, video assistant referee
Ingekuwepo kwenye mechi hii bila shaka angepumzishwa.
ange kwa pengine ni darasa. Na mtazamaji ambao unafuatilia Kipyenga cha Mwisho leo Alhamis, lengo ni kuona tunakukumbusha, lakini pia tunawakumbusha waamuzi kwenye matukio ambayo pengine waliteleza kwa namna moja ama nyingine. Inakuwa ni kama sehemu ya kufanya masahihisho katika mechi ambazo zinakuja. Wakati mwingine imekuwa kama nabisha hivi au namuuliza maswali, unaweza ukaiona rahisi, lakini kuna mtu ambaye anataka kufahamu na kujua, si ndio Osman Kazi eh?
Bila shaka, bila shaka, kweli kabisa.
Sawa, nafikiri tukio hili limemalizika. Mwamuzi hapa alipuyanga kama sio kuteleza.
Haya, twende hii nyingine. Hii ni ya Chama.
Mwamuzi huyo
Nimesema mechi ya leo ni kipindi cha kwanza tu. Kipindi cha leo ni kimetawaliwa na kipindi cha kwanza cha mechi kati ya Simba na Coastal Union.
Na Coastal Union. Dakika 45 za kipindi cha kwanza inabeba kipyenga cha mwisho.
Haya, twende hapo. Huyu ni Erasto Edward Nyoni.
Nyoni.
Wakati anatoa pasi, angalia sehemu alipo Clatous Chama.
Ndio.
Sawa, njoo tuwatizame
Walinzi wa Coast.
wa kwanza.
Namba 1 mlinda mlango. Namba 2 Pascal Kitenge Kadiamba. Namba 3 atakuwa ni Hans Masudi Msonga.
Okay, tuseme huyu namba 3. Sawa.
Alafu namba 4 Kibail, tuseme huyu Yona Seif Bihaki.
Huyu hapa. Sawa.
Ndio.
Namba 5.
Ali Salum Ali huyo Kipemba. Alafu namba 6 ndo Hassan Kibailo.
Hawa defenders wote wote hawa wapo karibu zaidi na mstari wa goli kuliko
Ndio. Kuliko opponent.
opponent, au sivyo? Nimeipenda hiyo. Haya, angalia kinachotokea hapa. Kibendera hichi hapa, kulikuwa na opponents sita sita, eh? Six good opponents walikuwepo, sawa.
6 ni kweli.
Alafu
Lakini kwa hii picha ukiitazama, kwa hii picha unaweza ukahisi Louis Miquissone alikuwa kwenye eneo la, kwa hii picha
yes, ndio Luis Miquissone yuko wapi?
yuko mbele
Namba 1 huyo, sawa.
namba 1.
Offside tunaihukumu kwa nani?
Wakati mpira unapigwa.
Na anayetakiwa kuhukumiwa offside ni nani? Anayenufaika.
Na huo mpira uliopigwa hanufaiki na huo mpira.
Luis Miquissone ananufaika na mpira? Then kwa nini unamhukumu Luis Miquissone?
Kazi si ndio tupo kwenye kuelekezana. Mbona kama unanikazia macho?
Brother.
Ndio nasema nakwambiaje?
Unamhukumu Luis Miquissone kwa kosa gani?
Nakwambiaje?
Law 11 inakwambia tena sentence ya kwanza kabisa imeanza kwa kusema hivi: it is not an offense to be in an offside position.
Offside position.
Sio kosa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea.
Kwa hiyo licha ya kwamba Miquissone yuko mbele, hanufaiki na mpira ambao umepigwa.
Yeah. Kabisa
Mpaka hapo hajanufaika nao.
kabisa.
Hajajihusisha. Au unaweza kusema kuna tofauti ya kunufaika na kujihusisha na huo mpira.
Aliyenufaika na mpira,
Ni sentence mbili tofauti.
yes, yeah. Kujihusisha ni pale alichokifanya Chama, yeye ameenda sawa.
Haja anacheka mwenyewe.
Afanyeje sasa? Afanyeje?
Bwana mwamuzi ameteleza sana kwenye hii mechi ya Simba na Coastal Union.
Tunaendelea kusema ameteleza, sawa.
Matukio kadha ameteleza. Hii sentence wewe ndio huwa unaitumia. Kwa mimi naendelea kuishi nayo tu na kubaki nayo.
Sasa tunahama tunaenda kipindi cha pili kidogo,
Wewe si timu ya ushindi? Mimi naendelea kubaki tu.
unasikia?
Tule
Tunaenda kwenye kipindi cha pili.
kipindi cha pili.
Kuna mfano mmoja mdogo tu nataka niutumie, sawa.
Okay, sawa. Bana, pengine ndio kwanza unajiunga nasi, bado tuko nawe, tuko sako kwa bako kwenye kipyenga cha mwisho leo Alhamis. Muda na wasaa kama huu ndio huwa kinakujia hewani kukuchambulia matukio kadha wa kadha ambayo yametokea kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Hassan, tizama hii tukio moja la kipindi cha pili kwanza.
Kabla ya kwenda mapumziko Tulimalizie hilo, sawa.
Naam, naomba utizame.
Huu ni Nyoni tena.
Yes. Halafu tunaye Meddie Kagere, tunaye
Meddie Kagere MK14 na tunaye Miquissone.
Luis Miquissone, halafu tunaye goalkeeper na
Defender kwa maana mlinda mlango ndio Pascal Kitenge.
sawa, mguu wa Pascal Kitenge sehemu ulipo, umeona eh? Upo sawia kabisa na assistant referee,
Mstari wa referee. Sawa.
amevaa rangi ya njano eh? Okay, ngoja tumpe.
Mpenjano.
Yeah. Huyo Beautiful position.
Sawa. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa angalia mpira ulipopigwa, wameenda wachezaji wawili.
Ndio.
Hii napenda kuirudia kwa sababu ya goli la Yanga la under 20 dhidi ya Mtibwa.
Ndio, tulikuwa wote.
Unakumbuka eh? So hii kidogo inataka
Kufanana.
kwamba wakati mpira ulipopigwa kuna mchezaji mmoja yuko kwenye offside position na mwingine hayupo kwenye offside position.
Yes. Sawa.
Yule aliyoko kwenye offside position atahukumiwa tu pale atakaponufaika na ule mpira.
Na huo mpira.
Hapa Luis Miquissone amenufaika kwa, unaona, amempita Pascal Kitenge, nani anaenda, Kagere anakwenda, but Kagere anaamua kumwachia Luis Miquissone.
Alafu kama anarudi offside trap.
Kwa mfano kama Luis Miquissone asingefuata huo mpira, Kagere angeweza kufuata huo mpira na isingekuwa offside.
Angekuwa onside. Kufunga. Offside.
But hapa imehukumiwa kwa sababu Luis Miquissone alikuwa
Kwenye hili tukio mwamuzi yuko sawa sawa.
assistant referee namba 2.
Huyu ni mwingine, yule ni namba 1.
Huyo, yes, yule ni namba 1.
Kwa namba 2 hapa hakuna makosa ambayo ameyafanya.
Alikuwa sahihi kabisa kuweza hata kidogo.
Hajateleza. Bwana, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya kukujuza matukio mengine kadha ambayo yameleta ukakasi kwenye wiki hii Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara. Usiondoke, bado yako mengi ambayo yana ukakasi kunako Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara. Mimi ni Hassan Ahmed, niko na Osman Kazi. Nam, hujambo na nikualike tena kwenye kipyenga cha mwisho. Tumerejea tena hapa kwa ajili ya kukujuza mambo kadha wa kadha ambayo yamejitokeza kwenye Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara yenye ukakasi. Hapa tunapata darasa huru kabisa. Naitwa Hassan Ahmed, niko na Osman Kazi. Jukumu letu ni moja tu, kukupitisha kwenye mstari wa sawasawa na kukuondoa ukakasi. Kazi, tumeangalia makosa kadhaa ambayo wiki hii mwamuzi msaidizi nambari 1 alionekana kuwa na makosa mengi kweli kweli ambayo amepelekea pengine kuwanyima nafasi za mabao Simba ama kuwanyima moja kwa moja magoli ambayo amefungwa na Simba. Kwa mfano goli ambalo alifunga John Raphael Bocco, mwamuzi alihukumu kuwa ni offside, lakini baadhi ya nafasi nyingine ambazo zilitengenezwa mwamuzi pia akahukumu kuwa ni offside. Tumeangalia makosa kadhaa, unadhani yataendelea kuwepo au tunahama upande huo sasa?
Najaribu kuangalia kwanza kipindi cha kwanza tu cha hiyo mechi, nilipost kitu kwenye ya Osman Kazi One.
Instagram yako niliona na kuna mtu alikwenda kwenye kurasa yetu ya Azam Sports 2 akaomba kabisa kwamba anahitaji kufahamu akaunti ya Osman Kaziwan. Mimi nikaenda pale chini nika comment pale nikakutag ama nikamtag yule mtu kwamba aje kwenye kurasa ya Osman Kazi. Na nafikiri ni makusudi kabisa alikuwa anahitaji kutaka kufahamu kwa kina.
Asante sana. Unamkumbuka kwa jina labda?
Hapana, kusema kweli simkumbuki, lakini nikienda kwenye peji ya Azam Sports 2 pale nitaweza kuona na nitaicrop
Mimi nimepata ujumbe 119 kuhusiana na assistant referee namba 1.
namba 1.
Sio mbaya tukiwasoma.
Sawa, lakini Kazi, wakati unatazama hapo message za kusoma pia nitakuomba useme chochote juu ya matukio ambayo yanaonekana kuibua ukakasi na mijadala mizito kwa waamuzi. Hii ndio sehemu ambayo waamuzi wanapata nafasi ya pengine na wao kufanya masahihisho ya kile ambacho amekikosea. Kwa hiyo sio mbaya kwa nafasi ambayo uko nayo, kwa sababu wewe ni mwamuzi ambaye umekuwa kwenye hii kazi kwa muda mrefu kiasi, lakini pia umepata beji ya FIFA mpaka unakwenda kuretire.
Yeah. Kaka, unajua ni miaka mingapi nipo kwenye hii kazi? Miaka 20 na hii 2021, miaka 27.
Uhai wa mtu wa Sheikh.
Naam Sheikh.
Hongera sana. Ngoja nikupe na mkono.
Namshukuru. Asante Sheikh.
Hongera sana bwana.
Shukran Sheikh.
Sasa tusubiri ufe ndio tukusifu. Tunapitia message mbili tatu eh.
Aha. Kibwana JJK 50 kazi leo line 1 amepuyanga.
Amekuyanga.
Kibwana JJK 50 amecomment hivyo.
Kwamba mwamuzi msaidizi leo amepuyanga.
Namba 1. Haya. Paul 36 36 0 Sadik anasema anahitaji matibabu, alafu akacheka.
Assistant number 1.
Ameweka kile kimoji cha kucheka cheka.
Labda matibabu ya macho au sivyo? Labda akapime macho. Eh? Haya, tukija kwa Agostino Didier amecheka kisha akasema mpe 50 na mtosha 100 ni kubwa.
No. Ndugu yetu kutoka Sumbawanga, huyu mwamuzi wa msaidizi alikuwa eh?
Namba 1.
Yes, kutoka Rukwa, si ndio eh?
Ndio. Ndio.
Hatuna nia mbaya, ila ni kukupitisha kwenye mstari wa sawasawa. Pengine siku alikuwa na siku mbaya sana kazini, naweza kusema hivyo.
Kuna mtu mmoja muhimu sana hapa, naona kuna ujumbe mmoja mtamu hapa. Anasema hivi, anaitwa Gambe Boy.
Anasemaje?
Anasema Sheikh, mie napitiaga vitabu ya sheria ila huyu jamaa sijui duka Kariakoo liliungua, ana mawazo balaa.
Hakuwa sawa sawa kwenye ule mchezo.
Kwanza Ahmed, kwa ujumbe huu wa ndugu yetu Gambe Boy, tuwape pole ndugu zetu waliopata majanga kwenye soko kuu la Kariakoo.
Wafanya Kariakoo, ndio.
Yeah, inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia kuwa na subra
Yes, awape subira na awafanyie wepesi kwenye kipindi hiki kigumu ambacho wanapitia.
wepesi katika
Lakini kitu ambacho pia kimenifurahisha ni kwa viongozi ambao wanalisimamia hilo, akiwepo pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla.
bila shaka.
Mikakati ambayo pengine ameanza kuiweka, nimependezwa na namna ambavyo wameanza kuchukua tahadhari, lakini pia kuwapeleka kwenye maeneo. Nimemsikia kabisa kwa kinywa chake akisema kwamba nataka mtu aje aseme amekosa eneo la kufanya biashara.
Yeah. Sawa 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 sawa
Kwa hiyo nafikiri hata viongozi na wenyewe pia wamesimama imara kwenye hili.
kabisa hiyo, kwa sababu ni pigo kubwa wana.
Tuwape pole, lakini tuwapongeze pia na viongozi.
Kwa upande wa viongozi, shehe wangu, yani mimi sasa hivi roho yangu kwatu kabisa.
Sasa hivi
Jahazi linaloongozwa na nahodha yetu mama yetu, mashallah, anaendeleza yale yaliyoachwa na mzee wetu.
viongozi waliopita, jahazi wajua ulivyosema jahazi umenikumbusha mbali sana.
Yeah. Tumtakie kila la heri. Wapi Sheikh?
Jahazi ile liende lina mambo mengi sana.
Of course.
Nafikiri kwenye kipia huu sio wakati wake kuzungumzia jahazi. Unitafuta wakati mwingine.
Haya, tuanze na hii hapa. Sawa? Assistant referee namba 2.
Ndio.
Positioning yake excellent. Umeiona? Yani hii ndio siri ya ukiweza kukaa sambamba na second last opponent.
Last defender.
Kwa maana ya hapa second last opponent, wa kwanza Abubakar,
Mimi na mlango Abubakar Abbas.
sawa, yuko hapa,
Yupo Kitenge.
sawa. Wakati pasi inapotoka,
Duchu huyu inamtafuta Boko.
yeah.
Hakuwa kwenye eneo la kuotea.
Yes, naomba tusije tukaja tukaambiana kwamba mkono wa Boko ulikuwa kwenye eneo la kuotea.
Na kwa nini hiyo tusije tukaambiana? Mimi naanza kuwajibia hapa hapa wanaotaka kukuuliza hilo swali.
Kwanza sawa sawa, wajibie.
Karibu. Ah no, mimi nauliza wewe ndio utajibu. Yaani mimi tena ndio nijibu, niwe kazi tena bwana.
Wewe basi Sheikh, na wewe umeteleza, umesema mimi naanza kuwajibia.
Mimi sijateleza. Wewe Mimi naanza kuwaulizia.
Ungesema umesema naanza kuwajibia.
Unaanza kuja kuja siku hizi uko makini.
Ni hivi kwamba adhabu ya handball ni direct free kick.
Ndio. Sawa.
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 Adhabu ya offside ni indirect free kick.
Sawa.
Kwa hiyo mkono John Boko akiucheza ule mpira kwa mkono haitahukumiwa kwa indirect free kick, itahukumiwa kwa direct free kick ambayo ukipiga moja kwa moja ikaingia goli ni goli.
Ndio.
Lakini hapa tunachotizama ni offside. Sawa.
Sawa.
Mkono wa Boko hata ungekuwa umepita kwenye nani hii, umepitiliza, akiucheza ule mpira kwa mkono hata hukumiwa offside, atahukumiwa handball.
Hapo hapo ungelikuwa mguu na sio mkono. Pia ni darasa hilo.
Mguu mguu tunakuhukumu kwa sababu mguu huu ni mchezo wa football.
Sawa?
Kwa waambie watu pia, tuambie tu mkono bwana.
Mpira wa miguu. Sawa.
Kazi vipi bwana?
Imeeleweka au niongeze kidogo?
Wewe tu, lakini nadhani itakuwa imeeleweka sawa sawa. Mkono ni kwa sababu mpira huu hauchezwi na mikono. Ndio maana hata ukigusa kwenye mkono mwamuzi anahukumu kwamba hao ni madhambi.
Yes. Sawa sawa.
Na mguu kama ungelikuwa, hii inanikumbusha pia Fiston Abdulrazak wakati anafunga lile goli lake la kisigino wakati mechi ile nafikiri ilikuwa inachezwa kule Arusha.
Arusha. Yes, yeah.
Tukasema mguu wake wakati anafunga Fiston aliutwisti ukawa tayari kwenye eneo la kuotea.
Aha. Yes. Mguu. Exactly, yeah.
Sio kama unakumbuka vizuri.
Ilikuwa dhidi ya polisi.
Ilikuwa Polisi eh?
Polisi Tanzania.
Yes, 1-1 mechi ilimalizika ile.
Sheikh, mbona salamu za pole?
Ilimalizika 1-1, 1-1.
Yeah, mbona salamu za pole? Tumewataja polisi hapa.
Pius Buswita. Na umezungumza Polisi pia umenikumbusha.
Naam.
Polisi wamepata ajali iliyopelekea pia hizi mechi pia kusogezwa mbele.
Ndio hicho nachosema. Exactly.
Tunawaombea pia heri wachezaji wote ambao wamepata majeraha akiwepo Gerard Matias Mdamu ambaye alivunjika miguu yote miwili.
Amin. Mdam, exactly. Mwenyezi Mungu atamjalia.
Mungu amjalie heri. Familia ya
Yuko, mimi naamini kabisa yuko kwenye mikono salama. Madaktari wa KCMC Sheikh sio wa kawaida.
sio kawaida eh?
Mimi nawaamini wale.
Nawaamini eh?
Yeah, nawaamini inshallah.
Ila tumwombe Mungu zaidi awape nguvu na ujasiri.
Of course. Ipo hivi Ahmed. Mwenyezi Mungu ametushushia watu ambao yeye amewabariki wale watu kuweza.
Ndio kama ulivyobarikiwa wewe.
Mimi nimebarikiwa kwa upande wa sheria za soka, au sivyo?
Sawa
Wewe umebarikiwa kuweza kuniongoza kwenye hizi sheria za soka.
sawa. Sasa ili nikuongoze vizuri na nisikurudishe tena nyuma, tunarudia kwenye ile tukio. Fiston Abdulrazak alitumia ule mguu, tukasema wakati anaenda kufunga ilikuwa tayari ameshazidi, kwa maana ya mguu wake ulikuwa kwenye eneo la kuotea, offside position. Na hili la John Raphael Bocco, mkono wake upo kwenye eneo la kuotea, lakini hahukumiwi kwamba ni offside, si ndio mzee wangu?
Ukiangalia vizuri hapa, hata huu mkono haujaenda kwenye offside.
Haujaenda kwa maana ya Pascal Kitenge alikuwa nyuma zaidi, yuko nyuma zaidi.
Yeah. Sehemu alipo yuko nyuma zaidi. Yeah.
Nafikiri hiyo itakuwa imekaa sawa sawa, ndio.
Kwa hiyo kongole kwake assistant referee namba 2.
Kwenye hii mechi unaweza ukamsifu sana mwamuzi msaidizi namba 2, lakini pia ukamtoa makosa mengi sana mwamuzi msaidizi nambari 1.
Of course, of course. Tunarudi tena kwa namba 1 hapa.
Sawa.
Tunarudi tena kwake. Sawa. Angalia hii. Umeona hii?
Naiona wachezaji, ngoja kwanza tuhesabu wachezaji wa Simba kwanza.
Umeiona?
Ngoja kwanza, tunakwenda taratibu taratibu taratibu.
Hapa.
Huyo ni Rally Bwalya, ndio.
Sawa.
Huyu ni Duchu Chama, Miquissone, Mugalu, huyu Erasto Nyoni.
Boko.
Ni John Bocco eh?
Boko. Sawa.
Sawa, Nyoni yuko nyuma kule, sawa.
Haya. Tunakuja.
Mlinda mlango Abubakar Abbas, huyo Hans Masudi Msonga, huyo atakuwa Pascal Kitenge kama nitakuwa nimemwona vyema, au atakuwa Ali Salum Ali.
Okay.
Ndio.
Wachezaji wangapi wa Simba wako kwenye offside position hapa?
Kwa wakati huu 1, 2, 3, 4, 5.
Haya. Twende kazi.
Watano hao.
Twende kazi hapa.
Nakwenda kazi mzee wangu. Tutaendelea tu kuelewana taratibu taratibu.
Kaondoka naye bwana.
Hii bwana kapote. Hii shekhe, unaweza ukasema funika kombe bwana haramu apite, lakini hii bwana teleza
Kaondoka naye Sheikh. Na kama sio uhodari wa defender hapa, Simba walikuwa wanapiga goli la 3 hapa. Au sivyo?
kabisa kabisa. Alihukumu kuwa ni offside hii.
Hakuhukumu, si hapa Sheikh. Ameondoka nayo. Umeona?
Ilikuwa ni bao hilo kabisa.
Huyo kaondoka nao bwana. Ameondoka nao.
Na watu walikuwa na tukizungumzia ile kunufaika na mpira, tafsiri yake ni kwamba walikuwa wanakwenda kunufaika na ile tukio. Mwamuzi hakuwa na siku nzuri kazini, ameteleza kwenye matukio kadha, na hii ni nafasi ya kujirekebisha.
Haya. Tuje hapa. Tuje kwa Mugalu.
Mugalu, Animo, Chris Kope, Mushimba, Mugalu.
Angalia tukio hili hapa. Okay. Hapo vipi?
Hapo sawa. Mugalu yupo kwenye offside position. Haina mushkil kabisa.
Rally Bwalya,
Mugalu.
Chris Mugalu.
Alafu kule kuna Chama.
Tunakuja,
Usisahau kule kuna Chama.
achana naye Chama.
Sawa.
Hanufaiki.
Abubakar Abbas.
Hapa tunamchukua
Sefu Bihaki Yona.
ambaye ndio mguu wake upo
Upo kwenye mstari kabisa.
ndio defender wa pili ukimwondoa mlinda mlango.
Ukitoa mlinda mlango. Mlinda mlango.
Sasa angalia kilichotokea hapa. Excellent offside. Hii sahihi kabisa.
Yule yule rafiki yetu.
Yule yule. Sio kwamba zote alikuwa anapo Yanga. Hii umpe credit yake.
Hii ikafanya yuko sawa sawa.
Amemkamata vizuri kabisa. Haya, twende
Hapa ndugu yetu tunakusifu na tunakupongeza sana. Kwenye hili tukio amefanya vyema. Na akifanya vyema chanda chema huvishwa pete.
Boko, tunamtizama matukio mawili.
John Raphael Boko. Yatakuwa ni matatu. Lile la kwanza ambalo alipiga
Yani sasa hivi mfululizo tutamtizama matukio mawili.
kwenye matukio mawili. Lile la kwanza tunalitoa au tunajumlisha na lile lilokataliwa.
Lile ambalo goli lilikataliwa, lile tunaachana nalo, lishapita lile.
Lakini tukio na lenyewe lile bwana.
Haya, unatizama hii hapa.
Naiona.
Ha?
Naiona vizuri.
Kaka,
Alikuwa na pressure kubwa sana. Boko wakati mpira unapigwa hakuwa kwenye offside position mpaka hapo. Kwa sababu ukitazama mguu
twende. Tuanze hapa, tuwape namba.
wa second defender Rally Bwalya.
Huyu ni Rally Bwalya, John Boko huyu hapa.
Huyu ni Boko. Ndio.
Sawa. Aliyeko kwenye nafasi ya kuotea ni Chris Mugalu.
Mugalu.
Sawa.
Tuseme na Chama.
Lakini
Tuseme pia na Chama yuko kwenye nafasi ya kuotea.
hayupo kwenye nafasi ya kuotea.
Okay, kwa maana ya mlinzi huyu wa pili, sawa.
Mguu wa aliyeko kwenye nafasi ya kuotea mwingine huyu huku. Sawa.
Sawa, sawa, sawa.
Haya, tuje kwa
Kwa Coast.
Coast
Mlinda mlango Abubakar Abbas,
na
huyo mlinzi anayefuata hapo.
sawa. So Boko kwa nafasi hii hajaotea.
Hajaotea.
Sawa. Mpira huu utakavyoondoka, hawa ambao wako kwenye nafasi ya kuotea
Hawajanufaika na huo mpira.
hawakunufaika.
Sawa sawa, hawajanufaika na huo mpira.
Hawakunufaika. Hapa mimi kuna kitu najifunza.
Kipi hicho?
Inaelekea Simba wanayafanyia sana mazoezi uvunjaji wa offside wa timu zinazocheza offside trick.
Offside trap. Yaani kwa namna ambavyo wanacheza na ukiangalia Coast kama wamekuwa wakikabia high line, wanakabia juu sana.
Yes, ndio.
Ndicho ambacho kimewagharimu.
Simba bwana wanafanyia sana mazoezi hayo, kwa sababu kama hizi penetration kama hizi wako makini sana.
Watu wangekuwa wanagombania, wangekuwa wanagombania wote, kila mtu angekuwa anataka huo mpira.
Kabisa kabisa. Haya, tuangalie.
Umemkamata tena mwamuzi wako.
Ndio.
Mzee ulimdhamiria au yeye ndo aliteleza?
Tunakuja hii hapa. Yeye mwenyewe. Mimi amenipa kazi. Na mjadili offside zake zote alizozipatia na alizokosea.
Alizozikosea.
Sasa mwisho tutakuja kusema
Tutafanya evaluation.
alizopatia zaidi zipi?
Kazi unacheka kama mazuri vile.
Hii hapa. Hii hapa. Okay.
Bwalya amehusika kwenye matukio mengi sana kwenye huu mchezo.
Okay. Yeah, of course, of course, of course.
Hii kazi mbona kama haina ukakasi? Japo Boko anatikisa kichwa. Hii mbona kama haina mashaka hii?
Hii hapa kaka.
Haina mashaka kabisa kabisa hii.
Hapa.
Hakuna mashaka hapo.
Boko huyu hapa. Sawa.
Duchu mwekee na Duchu kabisa. Mwekee na Duchu.
Asubiri.
Mwekee na Duchu kabisa.
Sawa. Boko yuko wapi hapo kuhukumu offside?
Bonyeza nyekundu umpe Duchu. Alafu ndio tuende sawa sawa.
Duchu yuko wapi?
Huyo hapo.
Huyu.
Sawa. Haina shida.
Hiyo namba 3.
Hapo hapo ilipokaa.
Sawa.
Hii pasi ilipotoka tena hapo mpira umeshatoka kabisa.
Umeshatoka sawa.
Sawa, ngoja turudishe.
Nyuma.
Oh God. Oh God. Kaka
Yeye alimuhisi hakumuhisi Boko, amemhukumu Duchu.
amemhukumu Duchu kwa
Ndio maana nikakwambia mpe na Duchu. Mpe na Duchu.
da.
Sijui umenielewa?
Bwana Alafu anahama rafiki yangu. Bwana nimegundua kitu moja. Kumbe pasi ikishapigwa anahama. Unaona anahama.
Alafu anaenda kusimama.
Bwana hii hapa. Hapa tumepata nani nzuri. Unaona?
Hata hapa kazi ukimtazama Duchu alipo na defender
Duchu huyu yuko mbele, no doubt yuko mbele.
kwa, sawa, kwa maana
Lakini yuko defender huyo hapa.
Mtazame huyu mlinzi sasa ndio hicho nilichokuwa nakwenda mimi kukuonyesha.
Ndio hiyo. Unaona? Huyu hapa. Namba 1.
Mangasori ange editor wetu leo angetuchorea hapa kwenye hili tukio.
Ni kusaidia kitu moja. Ili uweze kuchora vizuri mstari wa libero ni lazima upate engo 4 za penalty area.
Libero.
Sasa ukiangalia hii jinsi inavyoenda
Okay. Hata kwenye hili tukio bado tunalia na mwamuzi ameteleza kwenye hili tukio.
yeah. Ipi? Mwamuzi msaidizi.
Yes.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi amepatia 2.
Alizopatia mbili nyingi, tano.
Alizokosa 5. Hii ya 5 hii. Haya, twende tuje kwa
Miquissone.
Luis Miquissone. Hajabaki nyuma na yeye.
Basi hapa ndo kama ndo anatazama, kama ndo tumezikata sisi tumezileta.
Sasa hapa hizi ni baadhi ambazo nimekuja nazo.
Yaani kama
Kuna za kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 10 nilisema kwanza hizi hebu ngoja tuziache.
rafiki yangu kama anatazama kipenga sasa hivi amekaa namna hii.
Kwa sababu nilikuwa na clip. Mungu wangu. Bwana, itizama hii. Sasa nitizama hii. Ai ai ai. Kaondoka naye alafu.
Mwamuzi kwa ujumla wake, mwamuzi msaidizi hakuwa na siku nzuri kazini.
Namba 1, nimejiuliza maswali mengi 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 mno kwamba hii ni mechi ya ligi kuu ya Vodacom.
Hakuwa na siku nzuri kazini. Alafu namna unajua na ni mechi ambayo pia ilikuwa inaamua ubingwa wa Simba hiyo, kumbuka.
Sawa. Kama Simba wangekuwa wanahitaji goli 5 kutangaza ubingwa, ingekuwa mpaka sasa hivi hawajatangaza ubingwa.
Hawajatangaza ubingwa kabisa kabisa.
Au sema walikuwa wanahitaji pointi 1 tu. Umeona? Kwa hiyo bwana, naomba tuhame sasa twende.
Anaitwa Jafet
Kasililwa.
Kasililo kutoka Rukwa.
Sawa bwana. Alikuwa nasi.
Mimi ni rafiki yangu kabisa huyu Jafet Kasililo.
Mpigie simu umwambie.
Nilikutana naye Rukwa mara kadhaa hivi, tukakutana pia Mbeya, Jafet Kasililwa.
Okay. Kwa hiyo amechezesha chezesha ligi kuu kumbe.
Tumekutana Mbeya kwenye mechi nadhani ilikuwa ni ya Coast na Mbeya City kama nitakuwa sijakosea.
Mbeya City na Coast.
Yes, alikuwepo. Lakini pia kwenye mechi ya Prisons na Yanga pia Kasililo alikuwepo.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni mechi ya pili.
Kuna mechi nyingine pia.
Prisons na Yanga kule.
Yes. Nadhani
Kombe la Azam Sports Federation Cup.
alikuwepo.
Eh?
Kama nitakuwa niko sawa sawa, kwa sababu ndio mechi ambazo mimi nilikwenda na yeye pia alikuwepo.
Yeah. Okay.
Yes.
Kwa hiyo tunaweza tukasema mechi hii basi siku ndio ilikuwa mbaya kwake.
Ameteleza. Ndio maana nikasema Kasililwa hakuwa na siku nzuri kazini. Kama yule alituma message pengine duka lake limeungua ambaye alikuwa anatania kwenye Instagram. Kwa hiyo ameenda kwenye mechi akiwa na mawazo.
Bwana, tuhame.
Sawa.
Kuna matukio ya Coast ambayo
Yameleta
yangeweza kubadilisha matokeo.
yes.
Badala ya 2-0 labda ingekuwa 2-1 au 2-2.
2-1, 2-1, ndio.
Sawa. Hebu tazama haya matukio.
Hili ni miongoni mwa matukio ambayo binafsi nimelitazama zaidi ya mara tatu.
Kwa nini umetazama zaidi ya mara tatu, Sheikh?
Yes. Mwanzoni wakati natazama, yes, na hii pengine ni kwa faida ya mtazamaji pia.
Kwa nini umetazama zaidi ya mara tatu? Mimi nadhani
Nimelitazama zaidi ya mara tatu kwa sababu Ndio miongoni mwa matukio mama ambayo yalikuwa unaweza ukasema hapa wagosi wa kaya walikuwa na nafasi ya kwenda kupata bao pengine la kusawazisha au kupata bao la kufutia machozi. Hili sawa, lakini lile kidogo nahisi kwangu halina mushkil. Lile ni sawa na lile ambalo
Hassan, umeanza kung'ata maneno. Sio kidogo.
singati maneno hapo.
Sio kidogo.
Ukiniambia kwa nini hapa, ukiniambia hapo kwa nini naweza nikatoa sababu.
Hakuna kidogo. Hapa hamna kidogo. Hakuna kidogo hapa Hassan.
Mtazame Chambo.
Hassan, there is no kidogo.
Mtazame Chambo. No, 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 no.
Hassan, there is no kidogo.
Kazi, nisikize basi kwanza.
Brother, tafadhali. Sawa.
Nisikize basi kwanza.
Tunajua vizuri. Unasikia? Kwamba this is allowed.
Sawa.
Eh?
Sawa.
But what about this?
Sawa.
Eh?
Tusogee hivi ili watazamaji watuone vizuri.
Eh?
Tusogee hivi. Nisikilize kwanza.
What about this?
No, nisikilize basi kwanza. Mbona unipi nafasi na mimi ya kuzungumza?
Kwa sababu unataka kutafuna maneno.
Hapana, sitafuni maneno. Ndio maana nikasema kwenye tukio hili sina mashaka. Sawa.
Bana, labda nikwambie Hassan, kabla hujaenda, nitakusikiliza, nisikilize kwanza nikwambie jambo.
No, no, no. Nisikize basi kwanza. Yes, nakusikiliza.
Hii tabia ya ubishi nimechukua kwa Ahmed Ali.
Hapana.
Tuendelee.
Kuna matukio mengi hapa umeyazungumza, tumeenda sawa bin sawia.
Sawa sawa.
Lakini ukimtazama Chambo wakati huo mpira wanauania watu wawili, kwa maana ya wakati wanaugombea, utakuja kuniuliza pengine nani alikuwa na faida ya kuucheza huo mpira.
Sawa.
Lakini ukiutazama vyema
Nijibu wewe, nani alikuwa na uwezo wa kucheza huo mpira?
wote wawili, mtazame Chambo, huo mguu wake wa kulia ulinyanyuka ukafata mwili.
Sawa? Aha. Ehe. Sawa.
Tazama vizuri mguu wake wa kulia, mguu wa Chambo wa kulia.
Sawa. Sawa. Sawa.
Umeona mguu wa kulia? Umeona mguu wa kulia? Umeona mguu wa kulia wa Chambo?
Nakubaliana na wewe. Na nilikuwa nahisi utakuja kuleta kipengele hicho.
Sina shaka kwenye Ndio maana nimekwambia nimetazama mara tatu.
Sikiliza.
Sawa, nakusikiliza.
Mimi na wewe tunawania huu mpira.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa hapa tulipo, wewe uko kwenye nafasi ya kucheza mpira.
Ndio, ndio hapa.
Je, mimi nakatazwa kurukia huo mpira?
Haukatazwi.
But kwenye kurukia kwangu, unasikia?
Huo yes, umeufata mpira, umefata mwili.
Exactly.
Sijui unanielewa?
Sasa haya. Njoo simama hapa. Kwa sababu
Tutazame pia tukio, mguu wa Chambo haufati mpira, mguu wa Chambo unafata mwili wa mlinzi wa Simba.
ndo hicho. Ndo
Amenyanyua mguu hivi kufata mwili. Yaani yeye sio kwamba alikuwa anafuata mpira.
ameingia mbele ya defender wa Simba, Kennedy Juma.
Yes. Yes.
Sawa, ndio maana nimekuulizaje?
Ndio.
Alivyoingia mbele, alikuwa anamblock Kennedy Juma kwenda kucheza mpira au mwenyewe alikuwa anaenda kucheza ule mpira?
Anamblock Kennedy Juma.
Ye hakwenda kucheza mpira.
Hakwenda kucheza, si mpira huu.
Haya, subiri hapo, hapo ndipo mimi nitakapo kupata vizuri.
Rudia hiyo clip. Utanipata vizuri lakini wewe angalia. Umemwona Kennedy Juma? Na umemwona?
Ametumia kitu gani? Mimi ndo hicho nachotaka. Angalia hapa.
No, mimi sawa.
This angle.
Twende.
Hasa njoko hapa. Njoko hapa.
Huko watakuwa wao ni watazamaji.
Kuna no, wataona vizuri tu.
Sawa.
Sawa eh? Angalia hii tukio vizuri.
Naangalia.
Sawa eh?
Naangalia. Umeona mpira uko mbele?
Anarukia.
Hauchezi mpira.
Sawa. Lakini amemgonga nani? Unasikia?
Kazi hujanielewa. Ukiangalia vizuri tutaenda taratibu.
Nimeshakuelewa kwamba amemrukia Kennedy Juma.
Kennedy Juma. Kwa hiyo
Je, vile kwenye kumrukia amemchezea faul?
yes.
Kamchezea faul gani?
Yani yeye ndo kajipeleka kuchezewa faul. Yeye ndo amejipeleka achezewe faul. Kazi hili tukio nimelita hili unalikumbuka?
Point yangu mimi, subiri Hassan. Hassan.
Ushawahi kuchambua tukio moja hapa la mchezaji wa Kagera Sugar. Tulikuwa wote. Anaitwa Mhilu. Ilikuwa incident kama hii. Wengi hapa tukawa tunasema hili tukio, tulikuwa wote kwanza tunatazama mechi hapa ndani.
Okay.
Alafu baadaye tukasema hii ilistahili kuwa penalty.
Penalty. Ndio, naikumbuka ile tukio.
Unakumbuka?
Yes.
Ukasema no, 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 hakuna penalty.
Sawa.
Nikakuuliza why?
Sawa.
Ukanambia ukiutazama mwili wa Yusufu Mhilu na ukimtazama defender aliyekuwa anakwenda kublock huo mpira, Yusufu Mhilu alijipeleka kwa defender.
Ndio. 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 Sawa. Alafu akamwekea mguu. Alivyomwekea mguu, unasikia? Yule defender mguu wake ukaja ukaishia kwenye mguu wa Yusuf Mhilu.
Kazi mbona kama unanilisha maneno?
Nasema yale niliyoyasema siku ile hapa.
Hili tukio sio kwamba linafanana.
Halifanani kwa sababu gani?
Nitaomba hata kama sitakuwepo kwenye kipyenga.
Unasikia? Halifanani kwa sababu gani? Hapa my point of discussion ni Mkono aliyotumia Kennedy Juma, unasikia, kumsukuma, ametumia mkono kumwondoa nani hii forward, unasikia Chambo, yes, Chambo, unasikia, ametumia mkono kuondoa yule nani Chambo kurukia ule mpira hakusababisha foul pale.
Sawa, twende taratibu. Chombo. Rashid Mohamed Chambo anaitwa Chambo.
Kwa sababu gani?
Hajarukia mpira lakini amerukia mwili. Mpira ulikuwa anauania mbele.
Target mpira ulikuwa unaenda na yeye pia alikuwa anaenda, akaruka kutaka kuwahi mpira kama ile kumrukia.
No.
Nisikilize basi Hassan.
Incident ya kuruka ni kuwahi mpira kumzuia.
Hassan, hapana, hakumzuia kwa sababu ameishia mgongoni kwake kwanza. Angalia hapa Hassan, eh?
Hebu rudia, rudia, rudia.
Amefikia mgongoni kwake, hii hapa, yeah.
Rudia. Rudia tu taratibu, mimi nitakaa kimya hapa.
Ameishia wapi? Mgongoni kwa Kennedy. Alafu Kennedy anatumia mkono kumwondoa.
Ninachokiona hapo kwenye kutumia mkono tuko sawa.
Sawa. Kwa hiyo hapa tunamhukumu Kennedy kwa kutumia mkono, angetumia bega.
Kutumia mkono tuko sawa. Basi limeisha. Bega. Lakini sio kwamba Chambo alikuwa anaenda
Sawa. Nani attempt ilikuwa ni kuwahi mpira.
sio kucheza mwili wa Rashid Juma.
No. Kwa sababu gani? Sio Rashid Juma. Kennedy Juma.
Kennedy Juma.
Unasikia? Leo kaka wewe na nani hii na Kasililwa, wewe na Kasililwa
Ku Rashid Mohamed Chambo. Bwana mtazamaji pengine anaweza akahisi nimekuwa mbishi, lakini nilianza mwanzo kuambia mapema. Miongoni mwa matukio ambayo nimeyatazama sana ni hili tukio.
ndio. Yeah.
Ni miongoni mwa matukio ambayo ukiyatazama kwa haraka haraka yanaibua kwa kasi, lakini unachokisema ni kwamba hiyo pushing ambayo ameitumia na haipo, hairuhusiwi kutumia mkono.
Hii kwa kweli, yeah, mkono ni mmoja kati ya makosa ya sheria namba 12, pushes an opponent, kamsukuma kwa kutumia mkono.
Namba 12 hairuhusiwi, lakini ukiangalia namna ambavyo walivyokuwa wanakwenda
Tuangalie ile tukio la pili.
sawa.
Hii hapa ni sio Rashid Juma, ni Kennedy Juma.
Ni Kennedy Wilson Juma.
Sawa? Alichokifanya hapa, yeah, amemdondosha Abushe.
Sopu huyo ni Sopu, sio Abushe.
Sio Abushe. Abushe ametoa pass.
Sopu.
Yeah, sawa. No, hakuna nani. Hapa Kennedy Juma
Natazama huo uelekeo wa mpira wakati anao Sopu, alafu natazama uelekeo wa mpira wakati unakwenda kuchezwa na Kennedy Wilson Juma.
kaucheza mpira vizuri.
Mpira umebadilisha mwelekeo. Na ndio maana nikasema haya matukio mawili,
Unaona hiyo hapa
kaugusa mpira kabisa.
hajaugusa, kaucheza kabisa.
Yes, kaucheza, kafanya hivi.
Kaucheza kabisa. Yeah.
Vipi hapo?
No penalty. Hapa there's no penalty.
Kuna mushkil?
But ile
Ile nimekupeleka kidogo.
muhimu. Hii ilikuwa kipindi cha kwanza.
Almuhimma, unaona hiyo?
Kama wangepata penalty na wangepata goli, labda wangekuja na nguvu kubwa zaidi ya kutaka kusawazisha kipindi cha pili.
Nimeitazama sana hii. Hii haina mushkil.
Hii hapa Alimnyupe mdogo wangu
Kapuyanga. Amepuyanga.
amepuyanga.
Kazi kwa nafikiri tu, tukio hili
Ile sio penalty. Kuna tukio hatujali.
hatujalizungumza.
Yes. Yellow card ya Ame.
Ame.
Tumalizie na hiyo.
Tumalizie hiyo.
Yeah, tumalizie na hiyo hapa.
Afu nitakukumbusha kitu baadaye uniambie kabla ya kufunga kipindi.
Bila shaka. Bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Twende.
Bila shaka. Bwana Mwangosore vipi?
Mangasore mtu makini atafika mbali sana. Hawezi kuishia mlangoni. Mtu makini kweli kweli.
Ame vipi?
Afu ndugu zake
Ndugu zako hao, Ame ndugu zako hao Ame, Ame ndugu zako.
na jahazi ndio linatota hilo. Lakini kazi
Inapokuja swala la mechi, hapa tuko kwenye kazi.
tupo sawa.
Undugu baada ya mechi, sawa. But hii attempt hata mimi sasa hapa labda niseme kitu moja.
Faul. Faul ya wazi.
Why not red card? Kwa nini sio kadi nyekundu? Eh?
Ni faul ya wazi kabisa.
Hapa bwana, naomba.
Na hii faulu ilimtoa nje ya ugando kama unakumbuka.
Ndio, nakumbuka.
Akashindwa kabisa kuendelea na huo mchezo. Alirudi, akarudi lakini akashindwa kuendelea.
Alitibiwa. Bwana, hebu ngoja. Ngoja.
Umeanza mambo yako.
Yes. No, kuna kitu nakiona hapa.
Kitu gani tena?
Huu mguu
Umefika kabisa.
ulienda kwenye mpira eh?
Haujaenda kwenye mpira bwana. Mguu umefika ule.
Eh?
Ule mguu umefika mzee wangu.
Eh?
Brother, mimi kuna kitu najaribu kuitizama hapa.
Kazi vipi bwana? Afu hatujatumia hadubini kabisa.
Kuna kitu na kuna kitu. Ana bahati angenyanyua kidogo huu mguu kuja kwenye ugoko.
Ingekuwa wewe hapo uchelewi.
Yeye kapeleka mguu chini. Ungekuja hapa kadi nyekundu.
Hivi ni hapa ni huku alipomgusa. Gusa eneo hili
Yeah, alimgusa kwa ndani. Alimgusa kwa ndani.
kwa ndani.
Alimgusa kwa ndani. So ni sawa.
Ni kadi ya dhahir shahir
Ya, ni kadi ya njano. Na hata wakati tulipokuwa tunaangalia kuna watu niliwaambia kadi, kwa sababu ndio ilikuwa kadi ya kwanza ya njano kwenye mechi hii.
ya kwanza.
Yeah.
Okay.
Hii nyeupe asingetoa kadi ningemshangaa sana.
Afu ame hata haamini kama akafanya madhambi eh?
Hasikitiki. Hasikitiki.
Sema nimeipenda mwishoni, wakati mechi inamalizika walikaa wakawa wanayajenga.
Alimfuata?
Yes, alimfuata na nikaona na wachezaji wenzake wakawa wanayajenga pale pale kiwanjani kwamba dakika 90 zimemalizika sasa, sisi mabingwa, nyinyi mpo kwenye mnatiatia maji, msishuke daraja.
Okay. Mnahangaika. Yeah. Ili tuwe pamoja msimu ujao.
Inawezekana.
Sawa.
Na kazi nilikuwa nataka nikukumbushe.
Haya bwana, nikumbushe. Ndio.
Watazamaji ambao mnafuatilia, tutazame kamera hii hapa kazi. Wewe mwamuzi umestaafu sasa hivi, lakini bado upo kwenye shughuli hizi za kiuamuzi na tumekuwa tukikutumia kwenye matukio kadha ambayo yana ukakasi. Inapokuja suala kama la mwamuzi ambaye mechi hii ya Simba dhidi ya Coastal Union kuna matukio mengi sana ameteleza, unatoa ushauri gani?
Tuangalie rekodi ya huyo mwamuzi.
Ndio.
Tazama rekodi ya huyo mwamuzi katika mechi hii alizopangiwa majukumu.
Ndio.
Inawezekana kwenye mechi hii akafanyiwa reconciliation kwamba bana, mechi zingine wewe umeenda vizuri, umefanya hivi hivi, hapa kulikoni?
Ndio.
Kwa sababu gani? Hapa kuna hisia ya jambo moja, sisemi mimi, lakini wadau ndivyo wanavyodai kwamba Simba alikuwa anacheza na Coast, sawa. Halafu uongozi wa juu wa TPLB unatokana na mwenyekiti wa Coastal Union. Je, refari alikuwa anajaribu kumbeba bosi wake au nani? Inavyosemekana. Kwangu mimi hapana, kwa sababu mimi najua vizuri mpira jinsi ulivyo.
Ndio.
Kuna siku unaamka. Tuchukue mfano mzuri.
Na sio mpira tu.
Wiki iliyopita nikiwa katika maandalizi ya show ya Kipenga cha Mwisho, nilikuwa na Ahmed Ali, nikapigiwa simu ya msiba uliomtokea mzee wetu mmoja, alifiwa na mke wake.
Ahmed Ally, ndio. Ndio.
Ahmed akaniambia, kazi ndio maana marefari kumbe mnaambiwaga wakati wa mechi
Musishike simu zenu, musiwe busy.
yes. Sasa huwezi ukajua ndugu yetu line 1 kitu gani kilimpeleka. So kwa swali ulilouliza, conclusion yangu inakuja hivi kwamba anaweza akapumzishwa labda wiki mbili, akapumzishwa wiki mbili kujirudia.
Kwa hiyo assessment ndio. Lakini baada ya assessment ambayo imefanyika kwenye mechi ambazo amepewa.
Yes, apewe mtu wa kumfanyia reconciliation kwamba bwana, angalia hivi, kwa nini hii mechi ulikuwa hivi? Jitahidi amfanyishe mazoezi ya kuepuka.
Nafikiri hili la kwanza ndo la msingi sana kwamba mechi ambazo zimepita ziangaliwe namna ambavyo alikuwa anafanya na mechi hii.
Ndio
Alafu hiyo siku pengine alikuwa kwenye hicho ambacho nakisema hata sisi inatutokea.
inawezekana. Yeah,
Unakuta unaingia kujiandaa kwenye kutangaza mechi alafu unapigiwa simu kuna msiba, unaambia niacheni kwanza nikimaliza kazi.
tutaongea.
Ewa, tunawashukuru sana ambao tulikuwa pamoja tangu tunaanza kipyenga cha mwisho leo Alhamis, lakini kumbuka kumalizika kwa kipyenga cha mwisho hii leo ndio maandalizi mazuri kabisa ya kipyenga cha mwisho ambacho kinafuata. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipyenga cha mwisho leo kukufikia mahali kokote pale ulipo, naitwa Hassan Ahmed, nilikuwa na Osman Kazi, lakini Mangasore amehusika kwenye kuchanganya picha na mambo mengine, bila kusahau director wetu Nixon Kabumbile.
Niki.
Mtu makini sana.